Karama ni zawadi ambayo inatoka kwa Roho Mtakatifu. Kizuri ni kwamba kila mmoja amezawadiwa karama yake. Leo na kukutanisha na Mzee Hosea ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kizuri ni kwamba si tu kuimba nyimbo za Injili, ni mlemavu wa macho, kipofu ambaye anapiga vizuri kifaa cha muziki bila kuona. Tumekuwa tukisikia mara kadha na kutazama katika luninga mbalimbali tukiona watu wakipiga magitaa kwa hisia. Basi moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipiga vyombo vya muziki kwa hisia, leo nakukutanisha na Mzee Hosea ambaye nimezungumza naye mambo kadha, hasa katika kuifanya kazi hii ya Injili izidi kusonga mbele. Usikae mbali, langu jina naitwa Balozi Rogers Hamis Mohamed, na kazi yangu kubwa ni kukusogezea kama hizi nyingi zaidi.
Natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni kwa Baba. Naongea na Hosea Karumali Mwasambemba.
Naam. Na umekuwa ukijihusisha na upigaji wa chombo hiki cha muziki kwa muda gani sasa?
Kwa kweli kulingana kwamba vyombo hivi ni vigumu namna upatikanaji. Kwa hiyo bahati nzuri Mchungaji Marcus Lena pale Mbalizi aliponizawadia hii zawadi toka 2006, ndio hapo nikaanza kuimba mpaka kufikia hii 2020.
Na pengine kwa nini uliamua kuchagua kupiga chombo hiki cha muziki? Kwa nini iwe muziki?
Hii ni kwa sababu toka shule ya msingi ndo fani yangu ambayo ninayo, na hiki kinanda nimejifunzia nikiwa shule ya msingi. Kwa mpaka sasa hivi naamini kwamba hiyo ni idea yangu ambayo iko kichwani toka muda mrefu.
Una changamoto kidogo katika kutazama au kuona. Unaweza vipi kutumia chombo hiki ukiwa hauna uwezo wa kuona?
Kwa kweli kila kitu kinategemeana na uzoefu, kwa sababu hivi vitu huwa havitumii sana macho bali ni akili. Kwa hiyo ndio maana nakuta kwamba nikipapasa hizi nota hizi najua tu kwamba hapa panafanya nini, hapa panafanya nini.
Na ulijifunza au ulijikuta tu unaanza kupiga chombo hiki?
Katika kujifunza alikuwepo mwenzangu mmoja ambaye pia alikuwa haoni. Kwa hiyo yeye alipokuwa akipiga tukiwa shuleni, kwa hiyo nilikuwa namuuliza sana maswali kwamba hiki kinanda nafanyaje fanyaje. Kwa hiyo naye akawa ananifundisha kwamba ukishika hivi na hivi na hivi basi. Lakini pia niseme kwamba chombo bila kuwa mwimbaji huwezi ukakipiga, kwa sababu lazima uwe mwimbaji pia ufahamu sauti zinakwendeje, ndipo hata chombo unaweza ukakitumia.
Naam, kwa hiyo unataka kutuambia kabla ya wewe kuanza kutumia chombo hiki ulikuwa ukiimba? Ulikuwa ukiimba sauti ya ngapi?
Mimi sana sana nimeanzia sauti ya pili, kwa sababu nimeanzia nikiwa darasa la pili. Kwa hiyo nilianzia sauti ya pili, baadaye jinsi ninavyokuwa nikaja sauti ya tatu, matokeo yake nikaja bezi. Lakini hivyo kwa sasa hivi na uwezo wa kuzimba sauti zote sasa.
Tunatamani kusikia kidogo, ulikuwa ukipenda kuimba wimbo gani hasa katika sauti hizo ambazo umezizungumza?
Nilikuwa na pendelea kuimba kwa mfano, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni kwa Baba. Njia ya mbinguni ni nyembamba, njia ya mbinguni ni nyembamba, njia ya mbinguni ni nyembamba kwa Baba.
Of course mimi pia natamani kwenda mbinguni, njia ya mbinguni ni nyembamba. Hongera sana.
Asante sana mpendwa.
Pengine sasa katika kupiga chombo hiki cha muziki ni changamoto zipi ambazo umekuwa ukikutana nazo?
Kwa kweli changamoto ambazo naweza nikazikuta, lakini sio kwamba zipo, isipokuwa tu sasa labda tuseme labda changamoto ambazo labda ninazo kwa kweli kiuimbaji sina changamoto yoyote, isipokuwa natamani sana pia kupata chombo kingine ili kuboresha vizuri.
Na tuzungumze sasa, kwa nini iwe injili na zisiwe nyimbo za Bongo Flava au nyimbo za duniani? Kwa nini ulijikita hasa katika uimbaji wa nyimbo za injili?
Kwa sababu sasa unakuta kwamba hata chombo chenyewe jinsi kilivyotengenezwa kimesetiwa kwa nyimbo za Injili.
Naam.
Ndivyo chombo kilivyosetiwa, lakini kwa uwezo ukabadili, labda sijui, kwa sababu huenda sijawa mtaalamu sana wa nyimbo za zingine hizi kama unavyosema, si Bongo Flava. Kwa hiyo sasa mimi kwa kweli nimebobea hivi kwa sababu hata kusetiwa kwenyewe kimesetiwa kwa nyimbo za Injili.
Naam, tunapofika tamati sasa tunatamani kusikia wimbo mwingine wa mwisho ambao unaweza kutubariki katika siku hii ya leo.
Na wapeni amri mpya, pendaneni kama ninavyowapenda, pendaneni. Na wapeni amri mpya, pendaneni kama ninavyowapenda, pendaneni. Ndugu mkipendana wenyewe, na watu watajua ya kwamba ninyi ni wanafunzi wa Yesu. Pendaneni ndugu zangu, pendaneni.
Of course inawapa amri, pendaneni ninyi kwa ninyi. Mungu akubariki sana.
Asante sana mpendwa.
Pengine sasa matamanio yako ni yapi hasa katika kazi hii ya kuisambaza injili kwa njia ya uimbaji?
Kwa kweli mimi napenda tu kwamba watu wa Mungu kama kuna chochote, kwa kweli ninashukuru sana kwamba unaweza kunisapoti, kwa sababu wakati fulani unakuta nimeenda huku na huku, nahitaji sapoti ya kwa mfano kama fedha, kama nauli huku nako kwenda, kwa sababu huwa mimi nazunguka sehemu nyingi. Wakati fulani nakuta nimekwenda Songea, nimekwenda Iringa, lakini yote hiyo ni kutafuta pia na riziki pia, kwa sababu pia ni sehemu yangu kiuimbaji, lakini watu wa Mungu pia huwa wananisapoti. Kwa hiyo ninawaomba kwamba pale wanaponiona wanione kama mwenzao naishi, kwa sababu kila mtu huishi kwa jinsi Mungu alivyompangilia.
Na pengine unapatikana vipi kwa mawasiliano?
Mawasiliano yangu ninayo namba ya simu pia ambayo huwa na mimi naitumia, japo kwamba ni mlemavu wa macho. Simu yangu ni 0752 47 11 71.
Naam, unaweza ukairudia?
Ndio, ni 0752 47 11 71.
Mungu akubariki sana na nikutakie utume ulio mwema.
Nashukuru sana mpendwa.
Hata mbinguni tutapaza sauti, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Leo mimi nilikuwa nikipaza sauti na mlemavu wa macho ambaye yeye ameamua kujitoa kuisambaza injili kwa njia ya uimbaji. Swali ni kwamba vipi kuhusu wewe uliye mzima? Unafanya nini hasa juu ya kazi hii tuliyoitiwa hapa duniani? Chukua hatua sasa.